Ningeomba uwe makini kabisa, maana siku ya leo inaweza kuwa siku mbaya kwa mtu mmoja, na pia ni siku nzuri kwa wote wanaokuwa na tumaini. Bwana asifiwe. Asante Bwana Mungu na kutukuza kwa siku ya leo. Umeona ni vyema utanipandisha tena hapa mbele ya taifa lako kulitangaza neno. Ni kwa rehema Baba, na sistahili kabisa kama sio kwa upendo wako wa ajabu. Baba, kazi ni yako, basi jitukuze sawasawa na mapenzi yako. Mimi sijui kitu, akili yangu iko limited, lakini naamini kwamba imeandikwa, twayaweza mambo yote katika wewe utuchiaye nguvu. Basi tunakualika na taifa lako, masikio yetu tifungue na utende sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Leo tuko na somo nzuri sana. Kama unaandika kama uko na karatasi utaandika tu theme, topic inaitwa mwisho wa mambo yote. Hiyo ndio somo tutajifunza. Hiyo somo nimeona iko huko, tunaitrack huko nje katika msafara wa Injili hadharani. Nilipokuwa huko Friday siku moja, Mungu akanifunza mengi, kaniambia hii somo tunarudi nayo kanisani. Kwa hiyo Mungu ana mpango mzuri. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Bwana asifiwe. Sasa tutasoma Petro wa kwanza 4:7. Msomaji atusomee. Petro wa kwanza 4:7.
Petro wa kwanza 4:7. Biblia inasema hivi:
Tusimame.
lakini mwisho wa mambo yote
Lakini mwisho wa mambo yote
umekaribia.
umekaribia.
Basi iweni na akili,
Basi iweni na akili,
mkeshe katika sala.
kesheni katika sala.
Amen.
Amen. Asante sana. Kiswahili kingine inasema lakini, imeanza na lakini. Wafaransa wanasema mais abime la phrase. Sasa nasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Inasema basi. Hapo kuna recommendation. Kuna sauti ya upendo ya rehema inasema basi iweni na kiasi. 1, 2, iweni na akili timamu. Hiyo ni 2. 3, na mkeshe katika kuomba. Mambo matatu makubwa. Hiyo verse ni ndogo sana, lakini inabeba mzigo mkubwa, na tunahitaji Bwana ajifunue ili kwamba tuweze kuelewa habari hizi. Siku za leo ni za hatari. Makanisa mengi sana, makanisa mengi sana, makanisa mengi sana hawahubiri tena habari za kuja kwa Yesu. Yaani ukienda kanisani yoyote hii dunia, hawahubiri kuhusu dhambi, hawahubiri kuhusu kuja kwa Yesu, hawahubiri kuhusu tumaini la ufufuo, hawahubiri kuhusu parapanda. Kimbia hiyo kanisa. Hiyo kanisa toroka kabisa. Ukifika kwa kanisa yoyote ambapo misingi ni toa, misingi ni kuvunja madhabahu, misingi ni kufanikiwa, misingi ni kuinuliwa, misingi ni mafanikio. January to December, 1 year, 2 years, 3 years, hiyo kanisa kimbia. Bwana sifiwe. Hiyo kanisa kimbia. Maandiko nasema na asomaye na afahamu. Bwana sifiwe. Hiyo kanisa kimbia, kwa sababu shetani Amesha nasa watu kwamba wapotoke katika misingi ama direction ya mtazamo ya Mungu ya wokovu katika ufalme. Sasa pakiwa hiyo distraction, kubarikiwa, uponyaji, kuinuliwa, toa mbegu, kuvunja madhabahu 24/7 December to January, miaka yote kimbia. Maana parapanda italia, hawatajua. Wengi watabaki sana. Lakini ukifika kanisa wanahubiri baraka sawa, kuja kwa Yesu sawa, wanakemea dhambi. Shukuru Mungu. Na nashukuru Mungu kwa kanisa hili, ametupea neema kibali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo letu ni mwisho wa mambo yote. Yohana 14:2-3. John 14:2-3. Kama unaandika. Inasema hivi, Yesu ako na mitume wakizungumza, ilikuwa ni muda wake wa lala salama, hiyo finishing days, akiwa duniani, akiwaaga, akiwawezesha, akiwabariki, akiwafunulia siri za mbinguni, akizungumza nao katika kuhandova majukumu. Anaongea jambo moja muhimu sana, kwamba nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi. Amen. Basi naenda nyumbani mbinguni kwa Baba kufanya nini? Kuwaandalia makao, kwamba mahali mimi nitakaa nanyi mtakaa. Bwana asifiwe. Akaongeza kadunga neno moja kubwa sana kwamba naenda tena nitarudi kuwachukua. Hiyo message ilikuwa ni kubwa sana. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Sasa basi naenda kwa Baba nyumbani mbinguni kuwaandalia makao, kwamba mahali nitakaa nanyi mtakaa. Basi chungeni, naenda nitarudi kuwachukua. Mwisho wa mambo yote imekaribia. Bwana asifiwe. Sasa mitume walikuwa very keen sana, makini sana maneno ya Yesu. Ukisoma Mathayo 24, tutasoma hiyo. Andaa. Mathayo 24 mstari wa 3, 14, tutasoma hiyo yote. Msomaji kama uko tayari tunasoma. Wanamuuliza Yesu, basi kama umeenda utarudi kutuchukua, tutajuaje unakuja? Sasa dalili ni zipi zitatuambia kama umekaribia, ili tujiandae tusikose nafasi hiyo? Basi Yesu akawaambia,
Mathayo 24 mstari wake wa kwanza kushuka. Biblia
anza tu tatu.
tunaanza 3. Biblia inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Yes. Yesu akikaa mlima wa Mzeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wakamwendea kwa faragha,
wakisema, tuambie,
tuambie basi haya maneno, yes, yatakuwa lini?
mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nazo ni dalili zitatuonesha unakuja.
na ya mwisho wa dunia?
Yes.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
angalieni mtu asiwadanganye,
basi angalieni kuwa makini, mtu asiwadanganye.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Wengi watakuja kwa jina la Yesu,
wakisema mimi ni Kristo,
watasema mimi ni Kristo,
nao watadanganya wengi.
na watadanganya wengi.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi
Mutasikia habari za vita ulimwenguni mzima
na matetezi ya vita.
na tetezi ya vita.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia,
Basi angalieni, musitishwe, hayo lazima yatokee,
Lakini ule mwisho bado.
Lakini mwisho bado.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Kwa taifa itaondoka kupigana na taifa lingine,
na ufalme kupigana na ufalme.
ufalme utapigana na ufalme,
Utakuwa na njaa
kutakuwa na njaa ya kategori,
na matetemeko ya nchi mahali mahali.
tetemeko, tremblement de terre kila mahali na mafuriko.
Haya yote ndiyo mwanzo wa uchungu.
Hayo yote ni mwanzo ya uchungu.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki,
Wakati huo watu watawasaliti mpate ziki,
nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote
watawaua, mutachukiwa na watu wote
kwa ajili ya jina langu.
kwa ajili ya jina langu.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana,
Yes. Watasalitiana na kuchukiana.
na manabii wengi wa uongo watatokea
Manabii wa uongo watatokea, watadanganya wengi.
na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi,
Kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi,
upendo wa wengi utapoa.
upendo wa wengi utapoa,
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
lakini atakayevumilia mpaka mwisho
ndiye atakayeokoka.
ndiye atakayeokolewa.
Tena habari njema ya ufalme utahubiriwa
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mzima.
katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Yes. Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo mwisho utakapokuwa.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Mtakapoona chukizo la uharibifu
lililonenwa na nabii Danieli
neno lililonenwa na nabii Daniel
limesimama katika patakatifu,
litasimama katika patakatifu, na asomaye na fahamu.
asomaye na fahamu.
Amen.
Ni amen.
14 umemaliza?
16.
Ah, asante sana. Chapia neno la Bwana makofi. Basi katika basi hiyo, katika maneno hayo Yesu anazungumza. Yesu anazungumza dalili saba kubwa sana ambazo leo mengi yametokea na zingine zinakaribia kumalizika. Watu hawaoni. Tumekaa sherehe, tumekaa starehe, na tukipanga ma projects tunasahau kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Bwana asifiwe. Katika hayo maneno Yesu anazungumza, tutazungumza dalili saba ambazo Kristo anaambia mitume ama anatuambia sisi kanisa. Haleluya. Dalili ya kwanza, Biblia inasema kutakuwa na vita kila mahali. Kutakuwa na dalili za vita kila mahali. Taifa itatoka kupigana na taifa, ufalme utapigana na ufalme. Na hiyo ni mojawapo ya dalili ambazo leo inaonekana. Ukisikia dalili za vita, hata pakiwa vita sehemu moja dunia nzima, hata kwa dakika, kupitia hata social media, ulimwengu umejua mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya kwanza, Yesu anasema kutakuwa na dalili za vita kila mahali. Dalili ya pili, Yesu anazungumza kwamba upendo wa wengi utapoa, kwamba rehema ndani ya watu itatoweka, watu mioyo zitakuwa migumu, hata habari za msamaha hazitakuwa, na hawataki kujua, hata kama atafanya mabaya kwa mtu mwingine, kwake ni sherehe. Hata kusema I'm sorry, hiyo ni ngumu sana. Na hiyo pia tumeiona miongoni mwa dalili ambazo Yesu amezungumza. Kutakuwa na usaliti, yaani watu hawana dhamiri, Dhamiri zimekufa. Yaani unatesa mtu una enjoy, unaua mtu una enjoy, unafanya maovu una enjoy, unafanya dhambi, hata mshipa wa dhamiri hakuna. Na hiyo ni dalili ya pili Yesu alizungumza, hata leo tunaiona. Jirani wanakosana na majirani, wandugu wanakosana, familia wanakosana, hata jambo la rehema la msamaha hakuna. Na watu wameona ni kawaida, mipango za maisha zinaendelea na kila mtu hataki kujua, na hiyo pia imetimilika. Dalili ya tatu Yesu anazungumzia kwamba mfumo wa kidijitali 666. Msomaji, tusomee Ufunuo 13, Ufunuo 13 16 18, hapo taishia. Mfumo wa digital world ama introduction to digital world, hiyo imezungumzwa na Yesu kwamba huo mfumo utakuwa. Tunasoma Ufunuo 13 16 18.
Ufunuo 13:16 hadi 18.
Yes.
Biblia inasema hivi: naye awafanya wote,
Inasema naye anawafanya wote,
wadogo kwa wakubwa,
wakubwa kwa wadogo,
na matajiri kwa masikini,
matajiri kwa maskini,
na walio huru kwa watumwa,
na walio huru kwa watumwa,
watiwe chapa kati mkono wao
watiwe chapa kati ya mkono wao wa kuume
wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao,
au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yoyote asiweze kununua wala kuuza
tena kwamba mtu awaye yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile,
isipokuwa ana chapa hii, yaani
yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
jina la mnyama yule, hesabu ya jina lake.
Hapa ndipo penye hekima.
Ndio
Yeye aliye na akili anaihesabu hesabu ya mnyama huo, maana ni hesabu ya kibinadamu, ni hesabu yake ni 666.
aliye na akili anayehesabu hesabu ya mnyama huo. Yes, ndio 66. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Yesu anafunulia kwamba mtakapoona introduction ya digital world, hiyo pia ni dalili ya siku za mwisho. 666. Biblia inasema hapo zamani ilikuwa haiko halali, ilikuwa haramu mtu kupigwa tatu kwa mwili, mtu kupigwa chanjo kwa mwili. Lakini leo watu wanapiga matatu, wanapiga saga, wanaona ni VIP, lakini wanakamilisha dalili za siku za mwisho. Leo kuna kitu inaitwa microchip, wazungu wameleta, wanakupiga kwa mwili. So ni mfumo wa kitaalamu kwamba wanaweza kukucontrol popote unaona, wanakuona kwa mtandao wakati uko nayo kitu kwa mwili. Bwana asifiwe. Leo tunaona introduction ya soft copy data saving. Unasikia leo ukiona hata mambo na makaratasi, ripoti za karatasi haziko. Kama umesoma document zote unaweka kwa sijui kwa mtandao, ina save data, ina save kila kitu. Yaani mali ingine hata pesa huwezi ona kwa macho, ziko kwa system pampa, ni kuchomeka kuchomeka, ndio mfumo huo umeendelea. So kwa hiyo anazungumza, mtakapoona dalili hiyo basi mjue hiyo ni dalili kwamba siku za mwisho zimekaribia. Bwana sifiwe. Kwa hiyo hata kama mtandao huo umeonekana, kanisa tusiogope, kwa sababu tunaye Yesu. Bwana sifiwe. So walio na mwana wana ushuhuda.
So kwa hiyo platform ya digital world kwa kanisa sisi haitushitui, inatupiga tu alert. Time imefika na tunaitumia kwa makusudi ya Mungu. So kwa hiyo kama haujaelewa mfumo, basi fichama kwa Yesu, na kama uko kwa Yesu basi ni amina. Dalili ya nne, Yesu anazungumza katika hiyo Mathayo, Injili itahubiriwa ulimwengu mzima. Bwana asifiwe. Injili itafikia ulimwengu mzima, na hiyo ndio kusudi. Akamwambia mpaka mtu wa mwisho asikie, asikuje kusema sikusikiaga. Utaona hata hii digital world ni opportunity kwa kanisa, tunaitumia kwa manufaa za kiroho, kwa manufaa za kanisa. Leo tunahubiri hapa, après 5 minutes dunia yote imepata habari njema. Tunaona TikTok injili inasambaa, Facebook injili inasambaa, YouTube, website, social media zote hizo mtandao za kidijitali, sisi kanisa tunazitumia kama opportunity ya kutimiza makusudi ya Mungu katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Ikisemekana injili itahubiriwa ulimwenguni mzima, basi c'est ça le system ambaye kila mtu atasikia. Na injili uko tu nyumbani, hata ukiweka kwa TV unaona gospel. Yaani hakuna reason. Oh, sikujua, sikusikia. Hakuna mtu hajasikia. Kila sikio limesikia neno la Bwana kwa sasa. Bwana asifiwe. So digital world inategemea unaitumia kivipi. Kuna watu wanaitumia vibaya kwa faida zao kibiashara. Watu wanafanya dhambi kutumia social media, lakini sisi kanisa tunaitumia kwa jina la Yesu, tukitangaza injili na injili inafikia mataifa na utukufu inamrudilia Bwana na kusudi la Bwana linatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Dalili ya tano, Biblia inasema kuongezeka kwa nabii wa uongo. Manabii wa uongo wataongezeka. Manabii wa uongo wataongezeka. Na ukiona hata leo kila mtu ni bishop, kila mtu ni prophet, kila mtu ni evangelist, kila mtu ni pastor, kila mtu ni nabii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema manabii wa uongo watatokea na watakuja kwa jina langu na watadanganya wengi. Hata hapa kuna wale wamesha wafrape hapa. Kuna wale wamefrape. Nimeona hakuna kila unabii ambao haupimwi na neno la Bwana, hiyo ni sarakasi. Kila unabii lazima upimwe kwa neno la Bwana. So kwa hiyo ndio maana tunaambiwa usikatae unabii, usikie, but upime na maandiko na neno. Ndio ukizumu sema Biblia inasema aje kuhusu hii ni kweli. Kama iendani na parole de Dieu, hiyo ni sarakasi. Na Biblia inasema wengi watadanganya. Na kweli wengi wamepigwa sana. Hata hapa kuna wengine wanatoka hapa waenda Mombasa, waenda Nairobi, kuna wengine wameenda Uganda kutafuta manabii. Unabii wa kweli ni Biblia. Fungua tu Biblia kwako, nukuu neno, utaona miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hiyo taifa, dalili ya sita, taifa la Israel litarudi tena kwao. Msomaji, somee Ezekieli. Ezekieli 37 21 22 37 Ezekieli. Taifa la Israeli kuanzia 1980 samuku mpaka 2000, taifa la Israel, Biblia inasema limetawanyika ulimwenguni mzima. Wako ulimwenguni mzima. Biblia inasema hawa watu Lazima warudi kwao. Ukisikia Trump anasema tunaenda kubomoa hiyo msikiti ambao uko Yerusalemu, tujenge kanisa, ndio hizo dalili za habari. Biblia inasema katika hekalu takatifu pamebomolewa, pakatekwa, sahi pako msikiti. Waislamu ndio wako hapo, lakini kulingana na maandiko huo msikiti lazima ubomolewe, kanisa lijengwe, hawa watu wote warudi tena kwao. Na itakapotokea, angalishi, hesabu madakika, somea Ezekieli
Ezekieli
37 21 22.
37 na mstari wake wa 22 kushuka
Yes, ndio 21.
21.
Yes,
Biblia inasema hivi,
inasema
inasema
yes.
ukawaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama,
Hey. Bwana Mungu asema hivi, tazama,
nitawatwaa Waisraeli kutoka
nitawatwaa Waisraeli kutoka kati ya mataifa mahali walikwenda,
kati ya mataifa waliokwenda, nami nitawakusanya
nami nitawakusanya pande zote za dunia
pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe.
na kuwarudisha katika nchi yao.
Ndio 22.
Yes.
Nami nitawafanya kuwa taifa moja
Nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi yao,
katika nchi yao juu ya milima ya Israeli, na mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote, wala hawatakuwa tena mataifa wawili, wala hawatagawanyika kuwa falme mbili tena hata milele.
juu ya mlima wa Israeli, na mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote. Yes. Yes.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo pia Yesu amezungumza. Na tunasikia, ukisikia Trump analalamika Yerusalemu, Yerusalemu. Hey, Yesu habari. Na hiyo pia iko karibia kutimia. Ishara ya saba katika hiyo verse ya Mathayo 24 inasema kwamba ishara kubwa mbinguni itatokea. Haleluya. Baba, tusomee Luka 21. Luka 21:25. Ishara kubwa mbinguni itatokea. Yes. 21 kisha enda 25.
21:25. Biblia inasema hivi:
Biblia inasema hivi.
tena kutakuwa na ishara katika juu,
Tena kutakuwa na ishara katika juu, katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi
katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi ziki ya mataifa
ziki ya mataifa,
wakishangaa kwa uvumi
watashangaa kwa uvumi
wa bahari na msukosuko wake,
bahari na msukosuko zake,
watu wakivunjika mioyo
watavunjika mioyo kwa hofu sana
kwa hofu na kwa kutazamia mambo
na kutazamia mambo
yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika.
yatakayoyapata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika.
27. Hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Hapo ndipo yes.
Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni
Yes. Changamkeni,
mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
vinue vita vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Na tukizungumza habari za kurudi kwa Yesu, naona sijaoa, kwenda mbinguni size 1, sijafanya ile project, lakini lazima itimie. Ishara mbinguni itatokea. Kwambia kuna wasayansi ambao wako na vifaa vikubwa sana, wao wanaona mpaka wanaogopa. Kuna tremblement de la terre, mafuriko kila mahali, Nyota zinaanguka, mwezi katika jua kunakuwa damu. Kuna wakati umeona mwenye mwezi jua unaona damu ishi. So tunaangalia tunashangaa, lakini Biblia inatuambia hayo yatatokea, na mkiona mambo kama hayo, asomaye na afahamu kwamba mwisho umekaribia. Bwana asifiwe. So tukimalizia ni kwamba dalili hizo zinatangaza na kuconfirm waziwazi kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Dalili zimeonyeshwa, tumeziona, but tuna ignore. Tumetawaliwa na sherehe, ma happy birthday, ma social media, mambo na mipango, program ziko nyingi sana, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Msomaji, tukimalizia hapo, somee Timotheo wa pili 3:1-5. Biblia inasema nini? Yes. Timotheo wa pili 3:1-5, Biblia inasema nini?
Timotheo wa pili 3:1-5, Biblia inasema hivi: lakini ufahamu neno hili
Yes. Lakini ufahamu neno hili,
ya kuwa siku za mwisho
kwa kuwa siku hizi za mwisho
kutakuweko nyakati za hatari,
ni nyakati za hatari. Tunarudilia tena,
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
wenye kupenda fedha,
wanapenda pesa sana,
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana,
wako na jisifu, wako na viburi sana, wanajaa matusi, hawatii hata wazazi,
wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani,
watu hawana shukrani,
wasiokuwa wasafi,
hawako wasafi kiroho, kimwili,
wasiopenda wakwao,
hawapendi hata wakwao,
wasiotoka kufanya suluhu,
hawapendi hata reconciliation,
wasingiziaji,
wanasingiziana,
wasiojizuia,
hawana hata free break ya kujizuia kiasi,
wasiopenda mema,
hawataki hata mema.
wasaliti,
Wasaliti wa ajabu, ni wakaidi, vichwa ngumu, wenye majivuno, wanapenda starehe sana kuliko kumpenda Mungu,
wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kupenda Mungu, mfano wa utawa, lakini wakikana nguvu zake,
wenye mfano wa utauwa, lakini wanakana nguvu za Mungu.
hao nao ujiepushe nao.
Hao nao jiepusha nao.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Je, hayo mambo yanatokea? Yanatokea yako, tumeyaona, tunasubiri zingine. Hizo zinatosha kutuambia kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia, mwisho wa biashara umekaribia, mwisho wa kila nafsi umekaribia, mwisho wa chochote Mungu aliumba umekaribia. So kwa hiyo Petro wa kwanza 4:7 inasema basi mtakapoona hayo yakitokea, number one, kuweni na kiasi. Kusoma, tutaendelea kusoma, maana hatujui siku wala saa. Parapanda italia, hakuna anajua. Hatujui mwezi ama mwaka, no one knows wakati atakuja. Basi katika kumsubiri tukae katika utakatifu, tukae katika kumucha, tukae katika kumsifu, tukae katika kumshuhudia, tukifanya mambo ambayo pia yanasaidia habari za mwili kusoma. Kusoma tunasoma, but kuwa na kiasi. Biashara tunafanya, but tuwe na kiasi. Kusafiri tusafiri, but tuwe na kiasi. Kuoa, kuolewa, ndoa tunafanya, but tuwe na kiasi. Katika mipango, biashara, mambo yote tuwe na kiasi, tukijua kwamba mwisho unaweza timia anytime, any second, any day from now.
Parapanda italia. Sasa anasema kuweni na akili timamu. Kuwa na akili timamu ni asili ya mtu kumtegemea Mungu, mtu kuishi ndani ya Kristo. Katika yote utafanya biashara, muone Mungu. Utafanya chochote, utaanzisha chochote, mipango zote. Ukiamuka unatembea, ukirudi akili yako ikuone kwamba unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu, si kwa akili zako. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ni kwamba kesheni katika maombi. Tuombe. Biblia inasema kesheni, ombeni, msije mkaingia majaribuni. Ni Yesu akaambia mitume, mnalala, amkeni. Huu muda sio wa kulala, ni muda wa kumtafuta Mungu, ni muda wa kuomba. Leo hizo dalili zinaonekana. Unaona hata wamama wanataka kuwa wababa, wababa wanataka kuwa wamama, wasichana wanataka kuwa vijana, na vijana wanataka, yani unaona mambo hivi haiwezi katika asili ya mtu, haiwezi, haieleweki. Unaona msichana anakuambia mimi siwezi taka kuolewa na mtumishi. Akili inafanya kweli? Siwezi taka kuolewa na pastor, siwezi taka kuolewa na mtumishi. Anataka kuolewa na yoyo, aende Cairo, aende wapi? Uelewe kwamba si yeye anatimiza dalili za siku za mwisho. Kuna dada moja, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu alimtongoza, akasema mimi siwezi olewa na walokole. Akapata jamaa wa South Africa. South Africa na hapa, wewe utaenda wapi? Kwa macho ya mwili utaenda wapi? Dada akasema hapa na South Africa, akachagua South Africa. Leo jamaa amemzalisha pam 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 marathon, mtoto wa mingi, akatupa shenzi. Sasa itabidi arudi kwao. Anasema siwezi rudi kwetu, ule jamaa alishaoa na ni mtumishi anaendelea, sitaki tuonane. So kwa hiyo husisha Mungu katika maamuzi, mipango, maana wewe hauna nguvu ya kuona mambo ya kesho. Na attention, usidharau mtu ambaye anaheshimu Mungu, hata kama hana titre kanisani, lakini anamheshimu Mungu. Attention, usicheze na huyo mtu. Huyo mtu ni balaa, ni waya, ni moto wa kuotelea mbali, maana mipango zake Mungu ndio anazipanga. Bwana asifiwe. Angalia impact kile kinadumu, achana hii mambo ya haraka haraka. Hata hapa kuna wasichana wanatongozewa hapa, siwezi olewa na huyu msichana naye kaka naye, hapa hakuna wasichana. Hawa mnaowaona hapo na mnawadharau leo, na watangazia baada ya miaka 2 utazoom picha yake Facebook hivi, ni yeye ama si yeye? Ni yeye ama si yeye? Tumefunzwa tunachezea neema. Hapa kuna wasichana ambao ni VIP ndani ya Kristo, wife material, ambao ni waajabu, wanawafaa, lakini mnawadharau. Muwadharau tu. Nawapea 2 years kwa jina la Yesu, natangaza kwa hii madhabahu, mutawazoom picha yao wakishine, hata namba hamupati. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo tena hawa vijana mnaowaona hapo ni vijana wa ajabu. Kama ungejua future yao leo, hata ungeanza enda kushinda kwao. Bwana asifiwe. Lakini sababu unaona hatubadilishi viatu, hawabadilishi viatu. Subiri miaka 2 inakuja, kwa jina la Yesu utazoom picha profile. So wacha kucheza. Mtu yoyote ambaye anambeba Mungu, hata kama hana kitu leo akikutongoza, enda abudu Mungu. Shukuru Mungu, usimkatae. Wewe uko naenda tafuta wale wa kurukaruka.
Batarukurukie huko. Bwana sifiwe. Siku za mwisho watu watakuwa wajuae, je connais tout. Eh bwana, ukiona Kongole mwenye ajui, huyo si Kongole. Ni fake, uliza origine yake. Kongole mwenye je ne connais pas. Hein? Kongole. Kongomani mwenye hajui kitu, huyo si Kongole. Kongole original, je connais tout. Kila kitu anajua. Siku za mwisho, siku za mwisho watu watajipenda, watajipenda sana. Bwana asifiwe. Siku za mwisho ni za hatari. Hizo dalili zinaonekana waziwazi, na tujue tumejifunza somo hili ni kwamba of course, ndio maana nimeanza kusema kwamba ukienda kwa kanisa wahubiri hawakemei habari za dhambi, kimbia hiyo kanisa. Ukienda kwa kanisa ambalo hawahubiri kuja kwa Yesu, hawana tumaini, kimbia. Maana imeandikwa, mtakusanyika kwa jina langu, mtakapokusanyika kwa jina langu, nami nitakuwa pamoja nanyi. Sasa wewe unakusanyika kwa ajili ya kuharibu madhabahu, unakusanyika kwa ajili ya kufanikiwa, unakusanyika. Sasa nonsense katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema hayo yote yatapita, ni vanite. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mambo yote mengine yote mtafanikiwa. Fanya tu kazi ya Mungu, fanya tu kwanza kazi, mengine yote Bwana atashughulika. Mambo ya kula, hata mwezi kunaisha unakuta umemaliza pesa mingi zenye hata hujui ulitoa wapi. So hiyo ni kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Siku za mwisho watu watakuwa wajuae, wamama watashauriwa, na wengine hata mtu anafanya kosa hata kuomba msamaha hataki. Mimi nimeona mama ambaye alimwambia kuliko ni kuombe msamaha bora niende kwetu. Hiyo automatic ujue hiyo ni siku za, na Biblia inasema ole kwake yule ambaye maandiko itatimilie, akiambia mitume, kati yenu mmoja atafanya nini? Mmoja atanisaliti. Lakini ole kwa yule ambaye neno hili litatimia kwake. Lakini aliyepatikana ni nani? Yuda. Kilichofanyika, hakuona ufalme. Kuomba msamaha, rehema hakuna. Hata katika ndoa nyingi zimekufa, msamaha tu. Hao wanajua Biblia hao. Hawa mama wa kanisa mumeenda kiwango cha utukufu. Kwa hiyo mjichapie makofi na tunawatakia Mungu awezeshe. Wale wanaokuja Wednesday hapo, Wednesday wamama wako wanaleta maswali. Sikia pastor anakuambia, "Je, utajibu hiyo?" Naambia hapana, wajibu kwanza. Wajibu kwa maswali wa mama ndio wanasema ah, hii ni vichwa kabisa. Inajua point. So kwa hiyo katika siku za mwisho kitakachotuokoa kufahamu neno la Yesu. Alishinda shetani kwa neno la nani? La Bwana. Hata kama hutajua verse 5:7, but ukijua imeandikwa hii, hiyo ndio nguvu, ndio ushindi. Maana Biblia inasema wale watavumilia na kudumu watapata nguvu na ushindi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema kwamba wanawake watangazao injili ni jeshi kubwa. Na wapongeza, salute wa mama. Kwa hiyo mbarikiwe na Mungu awabariki. Amen.